Asante sana mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapoendelea kutazama hii kanda, natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Utatuandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia ili kujua wale ambao wanatutazama wako katika maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amelemewa ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani Raila Odinga amelemewa kivipi na hayo yote yanamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like unapoendelea kutazama hii kanda, tupee a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa wewe ni mgeni ama wewe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kitufe hicho kwa sababu tayari ni subscriber, na asante na shukuru kwa sababu mbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mungu anabariki wengine, azidi kufungulia. Lakini katika kitufe ikiwa umetazama na umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana wakati tunaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asante, karibu ili nikueleze kwa undani. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kulemewa ghafla. Ni kivipi Raila amelemewa? Naomba tusikize hii sauti, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Tumsikize habari ambayo inatolewa na katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna. Matamshi aliyoyatoa akiwa katika bunge la Seneti. Tumsikize.
There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic community. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us lawyers are sitting there wondering, Allah, so who is going to speak about the projects in Bungoma? This thing called broad-based. I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based.
Umesikiza vile ameweza kusema yeye mwenyewe kwamba haelewi swala la broad-based government, na amesema is not even recognizing the so-called broad-based government. Chama cha ODM wakati kinazungumza kupitia katibu mkuu, inamaanisha ni information ama habari ambayo imethibitishwa, kwa sababu deputy party leader wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Kisii, Paul Simba Arati, aliweza kusema ya kwamba Sifuna anapozungumza anazungumza kama sauti ya chama cha ODM. Tumsikize kwanza deputy party leader wa ODM.
All of you, you know that Senator Sifuna is the Secretary General of ODM, is the official spokesperson of the party. Leave Senator Sifuna alone. He speaks the mind of the party.
Umesikiza sasa ni thibitisho kwamba chochote kile ambacho Edwin Sifuna anakisema ni cha ukweli halisi wa mambo, kwa sababu anazungumzia sauti zote za chama cha ODM. Sasa Raila Odinga amelemewa kivipi? Amelemewa kisiasa kwa sababu Sifuna amesema ya kwamba mambo ya broad-based is not even existing. Na Raila alisema tushirikiane na William Ruto ili kuunganisha Wakenya. Lakini sasa habari ambayo tunapokezwa kutoka upande huu mwingine, hakuna chochote kama broad-based government kwa sababu Edwin Sifuna amesema. Ikumbukwe kwamba Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM, pia ni gavana wa Homa Bay, naye wakati Charles Were aliweza kuuliwa, naye amesema ya kwamba katika mambo ya kuungana na broad-based government, actually she said that we never signed an MOU to assassinate ODM members. Tusikize mwenyekiti wa ODM.
So if somebody else killed Were, tell us who. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. Who killed Were? And why? And for what? And not in a far future, in the near future. And I can tell you.
Matamshi hayo ni ya Gladys Wanga baada ya Charles Were ambaye ni mbunge wa Kasipul kuaga dunia kupitia marisasi aliyoyapigwa hapa Nairobi. Na mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma naye akatoa amri makataa ya siku 4 ili wajue ni kivipi mambo ya Were vile aliuliwa, la sivyo mambo ya broad-based government hiyo ndoa haitaendelea. Sasa tusikize kidogo Peter Kaluma.
So we must know, more so because of the MOU you signed with Baba Raila Amolo Odinga before Friday, who has killed the son of Homa Bay. We will not allow the long arms of government to grow shorter at the death of our son and continue any relationship with you going forward.
Kumaanisha Raila sasa amelemewa kisiasa kwa sababu Edwin Sifuna ambaye ni katibu mwenyekiti wa chama cha ODM na wabunge wengine, ni kwa sababu sina wakati, wamemlemea kwa kusema ya kwamba kitu cha kusema ya kwamba tuko na broad-based government. No, now I want to put this into perspective so that we can understand why majority of ODM party members are against broad-based government. Point number 1, matamshi haya yote yanamaanisha nini? Raila Odinga has no otherwise but to leave or quit the so-called broad-based government. Penye imefika, Raila Odinga hana chochote ila tu kujiondoa kwa broad-based government. Asipojiondoa, Raila Odinga atasalia peke yake katika broad-based government, kwa sababu wale ambao ni wafuasi, wale ambao ni wandani, wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM wameonyesha ishara ya kujiondoa mapema kwa broad-based government. Ikiwa Raila Odinga hatatii, atasalia peke yake pasipokuwa na wafuasi, na itakuwa mara ya kwanza kushuhudia chama cha ODM baada ya miaka 20 kuanguka pap chini kabisa. Lakini ikiwa Raila Odinga atatii sauti za viongozi wake aondoke, huenda atastahimili kusimama kisiasa. Number 2, matamshi haya ya wana ODM yanamaanisha nini? The so-called experts who are serving as cabinet secretaries under Kenya Kwanza government are serving their own interest and not serving the public. Vile Sifuna amezungumza, wale ambao ni wana ODM walienda kwa serikali kufanya kazi, akiwemo Opiyo Wandayi, John Mbadi, Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, walienda kule na kufanya kazi zao binafsi na sio kutumikia Wakenya. Kwa sababu gani? Sifuna mwenyewe amesema ya kwamba kuna wakati inaonekana ya kwamba John Mbadi anaitwa aende kwa seneti kama siku ya leo hakuonekana, ambaye ni waziri wa mihela hazina kuu, hakuonekana, lakini kwa mikutano ya William Ruto yuko pale, mambo ya kuhojiwa kwa vyombo vya habari yuko pale, lakini wakati anaitwa na seneti kueleza vile wizara inafanya kazi haonekani. Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa kawi anaonekana kusema ya kwamba nimeleta sijui nguvu za umeme katika eneo la Nyanza, na hawa wengine wanaona it seems that Opiyo Wandayi is serving the community and not the Republic of Kenya. Penye imefika ni kizungumkuti kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. What do you think? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Edwin Sifuna vile anaonekana sasa, huenda yeye atajiuzuru wakati wowote kuanzia sasa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen, be blessed.